Things which cause stagnation,
Tunaangalia vitu vinavyosababisha kukwama,
or we are looking at things.
au tunaangalia vitu.
You know, I'm writing a book on this.
Unajua, naandika kitabu kwa hili,
So I'm trying to summarize what really will help us in this convention.
najaribu kuweka kwa muhtasari kitu ambacho kitatusaidia katika kongamano hili.
So we are looking at causes of stagnation.
Tunaangalia sababu hasa za kukwama.
We have looked at complacency and contentment.
Tumeangalia hali ya kuridhika na kutosheka na mahali ulipo.
Let us look at the second thing which causes stagnation.
Tuangalie kitu cha pili ambacho kinaleta kukwama.
The second thing is lack of spiritual disciplines.
Kitu kingine kinacholeta kukwama ni ukosefu wa nidhamu za kiroho.
The Bible says in 2 Peter
Maandiko yanasema katika Petro wa pili
chapter 3 verse 18,
mlango wa 3 mstari wa 18
but grow in the grace and the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ.
kwamba mkue katika neema na katika ufahamu wa Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo.
So when you neglect spiritual disciplines like prayer,
Kwa hivyo unapopuuza nidhamu za kiroho kama maombi, kujifunza Biblia, kufunga,
Bible study, also fasting, when you neglect such spiritual disciplines,
unapopuuza nidhamu za aina hiyo,
fellowship and all these other which you may know about,
ushirika na mambo mengine mengi tunayojua,
you are hindering your deepness with God.
unazuia undani wako na Mungu.
These spiritual disciplines
Nidhamu hizi za kiroho
help us to, they fuel our spiritual lives.
zinachochea maisha yetu ya kiroho,
And as they fuel our lives, we foster a deeper connection with God.
na kadri zinavyotuchochea zinaleta ule ukaribu zaidi wa ndani na Mungu.
So when you neglect these spiritual disciplines,
Kwa hivyo unapopuuza tabia hizi au mienendo ya kiroho,
you weaken yourself in the eyes of God.
unajidhoofisha machoni pa Mungu.
Church, it's time not to tell you that now you should read the Bible.
Kanisa ni wakati ambapo hatuhitaji kukumbushwa kusoma Biblia.
It's time that we should not command you to pray.
Huu ni wakati ambao hatuhitaji kukumbushwa kuomba.
It's a time where you are not commanded to fast.
Huu ni wakati ambao hauhitaji kukumbushwa kufunga.
I've declared 2026 as a year of champions.
Natangaza mwaka wa 2026 kama mwaka wa ushindi.
Champions are warriors.
Washindi na wapiganaji.
Champions are not commanded that now read the Bible.
Washindi hawaagizwi wasome Biblia.
Now go to church.
Nenda kanisani.
Those things are for those people who have just gotten saved.
Vitu hivyo ni vya watu waliookoka jana.
But you are in 5 years salvation.
Kama umekuwa kwa miaka 5 ndani ya wokovu, lakini bado unasukumwa na kusukumwa kama mtoto.
But you are still being dragged as a goat. Do you have goats in here?
Je, tuna mbuzi hapa?
Do you have goats?
Yeah, we have goats around. Tuna mbuzi hapa.
Have you ever tried to take a goat to a green pasture?
Je, umewahi shika mbuzi unapeleka kwa majani mabichi?
It is always, fighting.
Huwa anadunga miguu hivi.
You are dragging it to green pastures, but it's not, it does not want to go.
Unampeleka kwa majani na yule mbuzi hataki kwenda.
It's high time, church, when you fall deep in the presence of God
Ni wakati kanisa, ili tuzame ndani katika uwepo wa Mungu
and tap into the grace of not being forced to read the Bible,
na tuweze kuchukua kutoka kwa neema ya kutosukuma kusoma Biblia,
of not being forced to do spiritual disciplines,
kutolazimisha kufanya tabia za kiungu,
of not being forced to come to church,
ya kutolazimishwa kuja kanisani,
of not being forced to do ministry.
ya kutolazimishwa kufanya huduma.
Nobody should force you.
Hakuna anayepaswa kukusukuma.
You should come to a level where you feel you like to do spiritual discipline.
Unapaswa kufika kiwango unahisi kwamba nahitaji kufanya mambo haya kiroho.
Can you answer amen?
Nisikie amina.
Let me rush very quickly.
Wacha nikimbie kwa haraka.
You also read in John chapter 15,
Na pia tunasoma katika Yohana mlango 15
verse 1 maybe up to 8.
mstari wa kwanza labda mpaka ule wa 8,
That part of the Bible teaches that abiding in him requires staying connected.
ambayo kukaa ndani yake inahusu kuunganika.
Staying connected.
Unakaa kuunganika,
Bearing fruit and being pruned.
ukizaa matunda na ukisafishwa.
Amen.
Amen.
So when we stay in there,
Tunapokaa pale ndani,
the Lord helps us
Bwana makofi kwa ajili ya watu hawa waliopewa ujumbe huu na Mungu.
We must go deeper.
Lazima twende ndani.
Amen.
Amen.
Let's see the third thing which causes us to stagnate.
Wacha tuangalie kitu cha tatu kinacholeta kukwama.
I said the second is lack of spiritual disciplines.
Cha pili nimesema kwamba ni kukosa nidhamu za kiroho.
If you are so weak in spiritual disciplines,
Kama we ni mnyonge au mdhaifu katika nidhamu za kiroho, basi utaweza kukwama.
you will stagnate.
Amen.
And point number one was,
Kitu cha kwanza kilikuwa ni kwamba
if you become contented
unapokuwa katika hali ya kutosheka
with the level on which you are.
na kiwango kile ulichofika,
For me, I don't get contented.
mimi binafsi sitosheki.
I keep on listening to everybody.
Naendelea kusikia watu,
I keep making notes where necessary.
naendelea kuandika ninapohitajika, naendelea kumtafuta Bwana, maana bado sijafika.
I keep seeking the Lord because I'm not there yet.
Amen.
But because you chased a demon at one time,
Lakini kwa sababu wewe uliwahi fukuza pepo
and maybe your pastor does not chase demons,
na labda pasta wako hafukuzi mapepo,
you think you are a great woman and a great man of God.
wewe unajiona mwanamke aliye mkuu na mtu aliye mkuu mbele za Mungu.
Chasing demons is for believers.
Kufukuza mapepo si kazi ya mchungaji, ni kazi ya waumini. Haleluya.
There is a church which I found somewhere.
Kuna kanisa nililopata mahali,
Devil Chasing Church Ministries International. What? Devil Chasers.
ni kanisa la wafukuzaji shetani.
Devil Chasers Ministries International.
Inaitwa huduma ya kufukuza mapepo kimataifa.
For them, they are demon chasing people. They just smell demons everywhere.
Wao kazi yao ni kunusa na kuhisi mapepo kila mahali na kuyafukuza.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So, doing all those things should not bring you to a level of feeling that where you are, it is now enough.
Kufanya mambo haya yote isikufanye ukafikia mahali kwamba kusema sasa umehitimu.
You will stagnate.
Utakwama vibaya sana.
And when you stagnate, you will not go deeper.
Na unapokwama hautazama kilindini.
And when you don't go deeper, I don't know whether we shall reach there.
Na usipozama kilindini, sijui kama tutafika pale.
What happens when someone does not go deeper?
Wakati mtu haendi kilindini, nini kutokea?
You always disturb the church.
Utakuwa tatizo kwa kanisa.
People who don't go deeper, they are always complaining.
Usipozama ndani, wanalalamika tu kila wakati.
Whoa, whoa, you go deeper.
Haujaenda ndani.
Maybe time will allow us and reach there.
Labda muda utaturuhusu tufike hapo.
Let me give you the third point,
Wacha nikupe hoja ya tatu
which causes stagnation.
inayoleta kukwama:
Unconfessed sin.
dhambi ambazo haujazikiri, ambazo hujatubu.
Say it in Swahili.
Dhambi ambazo haujazikiri na kuzitubu.
Dhambi is sin.
Dhambi ni sin.
Unconfessed sin.
Dhambi ambazo haujazikiri na kuzitubu.
I know we have the blood of Jesus,
Najua tuna damu ya Yesu,
and it's very powerful.
na damu hiyo ina nguvu mno
And it cleanses us from all sins.
na inatusafisha kutokana na dhambi zote.
But sins which are unconfessed,
Lakini dhambi ambazo haujazikiri zitabaki hapo hapo,
they remain there. And when you fail to confess them,
na unapokosa kukiri hizo dhambi
they turn into habits.
zinakuwa tabia.
That lifestyle of sinning in that kind of sin
Inakuwa tabia na mwenendo wa kufanya dhambi katika hiyo sehemu ya hiyo dhambi uliyofanya.
turns into your lifestyle.
Inakuwa ni tabia na mwenendo wako.
You commit, you don't confess.
Unafanya hautubu.
It builds an altar in your spiritual life.
Inajenga madhabahu katika maisha yako ya kiroho.
Excuse me.
Ni samahani.
Am I ministering to these people?
Je, kuna mtu anapokea kitu hapa?
You are so quiet.
Umenyamaza sana.
Or I go back to where I started before.
Ama nirudi mahali nilipoanzia.
I want to declare, I will come back to that later when I'm winding up.
Nitakuja hapo baadaye kutangaza.
But I want to teach something.
Lakini nataka kufunza kitu.
Unconfessed sin.
Dhambi ambayo haujakiri,
The sin which you know you are doing,
dhambi ambayo unajua unafanya
and it has become part of you.
na imekuwa sehemu yako.
I know we are all sinners.
Najua sote ni wenye dhambi.
Me, I know some of you live in heaven.
Mimi najua wengine wenu hapa mmekujaga duniani asubuhi, mnaishi mbinguni.
There is a truck which comes for you in the evening.
Kuna gari ukujaga kuwachukua jioni,
It may be parked somewhere.
labda huwa inaegeshwa pale juu, mnapanda mnaenda mbinguni, asubuhi mnaletwa, mnakuwa
And then you climb and go back to heaven. In the morning, it brings you back. You are almost like an angel. Me, I'm a sinner.
kwa karibu na malaika. Mimi ni mwenye dhambi.
You see how they're looking at you?
Wanashangaa, wanasema mtu wa Mungu, pia wewe ni mwenye dhambi.
They are saying, hey, man of God, you are also a sinner. Yes. But I try.
Lakini najaribu
That unconfessed sin,
hizo dhambi ambazo haujazikiri, ambazo nazungumzia,
which I'm talking about, is a lifestyle of sinning willingly.
ni mtindo wa kuishi na kufanya dhambi kwa kukusudia na kupanga.
No more conviction,
Haushawishiki,
no more pain for what you are doing.
hausikii uchungu kwa kile ulichofanya.
You do it and you feel like it is the way of life.
Unafanya na inakuwa ni kama kawaida, hakuna majuto,
And you have 102 excuses
na uko na vijisababu 102 kwa nini unafanya kile unachofanya.
why you are doing what you are doing. Don't look at your neighbor, but just tap him like this and say,
Usimwangalie jirani yako, lakini mguse kidogo hivi.
unconfessed sin
Dhambi ambayo haujaikiri
will cause stagnation.
italeta kukwama. Amen.
And to some of you, you have this kind of mentality.
Na kwa wengine wetu mko na kasumba ya aina hii,
But we see so and so is doing this, but he's progressing. We see so and so is like this, but he's this.
lakini si unaona fulani huwa anafanyaga hivi na bado anaendelea.
Mind your own business.
Wewe jiangalie wewe kama mtu binafsi.
These are the only people I've heard.
Hawa ndio watu waliosikia pekee.
Mind your own business.
Jiangalie wewe mwenyewe binafsi.
Mind your own business.
Jiangalie wewe binafsi. Amen.
Mind your own business.
Jiangalie wewe binafsi.
You know, we see so and so is doing this, but he drives a very big car.
Naona fulani si anafanya, lakini bado anaendesha gari kubwa bwana.
Let me also do as he's doing.
Mimi pia nitafanya anavyofanya.
You fall into a trap.
Utaanguka katika mtego mbaya.
There is a very beautiful verse which I've forgotten.
Kuna kifungu kizuri ambacho nimekisahau,
Could be somebody can remind us.
labda mtu anaweza tukumbusha.
Psalms 37.
Zaburi ya 37.
That don't mind for that person who's prospering in his own. Have you ever read that verse?
Usishughulishe na yule mtu ambaye ni mtenda dhambi lakini anaendelea.
Maybe we don't remember. We don't remember the verse, but it is there.
Ipo hapo, imeandikwa hapo.
It is written there. So mind your own business.
Kwa hivyo jitazamie wewe mwenyewe.
Some people have got a very different agenda.
Watu wengine wana ajenda kinzani,
Some people know how to deal with their God.
wengine wanajua jinsi ya kukabiliana na Mungu wao.
So when you do what they are doing, you will fall into a trap.
Kwa hivyo unapofanya kile unachofanya utaanguka katika mtego.
Mind your own business.
Jiangalie kama mtu binafsi.
Salvation is you and God.
Wokovu ni baina yako na Mungu,
It is not you and somebody else.
si wewe na mtu mwingine. Oh yes.
But the Bible says we should be the salt of the world.
Lakini Biblia inasema napaswa kuwa chumvi ya dunia.
You be the salt, leave others. If they are not the salt, you leave them.
Wewe kuwa chumvi hata kama wengine si chumvi.
You be the salt.
Wewe uwe chumvi. Amen.
Good morning, class.
Habari ya asubuhi wanafunzi.
How are you?
Naendeleaje?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I love teaching.
Napenda kufunza
Unconfessed sin.
dhambi ambazo hujakiri.
The Bible says in 1 John chapter 1 verse 9,
Maandiko yanasema katika waraka wa kwanza wa Yohana 1:9,
if we
ikiwa
confess our sins,
tutazikiri dhambi zetu,
he is faithful and just to forgive us our sins
yeye ni mwaminifu na mwenye haki kutusamehe
and to cleanse us from all unrighteousness.
na kututakasa na uovu wote.
Unconfessed sin
Dhambi ambazo hujaziungama
creates barriers to intimacy with God.
zinakuwa kizuizi baina yetu na Mungu.
Causing us to stumble and lose momentum in our walk with God.
Inatufanya tunaanguka na tunapoteza ile kasi katika kutembea na Mungu. Amen.
Unconfessed sin hinders you from going deeper.
Dhambi ambazo hujaziungama zinakuzuia kwenda ndani.
It has powers which hold you in the spiritual world.
Ina nguvu inayokuzuia katika ulimwengu wa kiroho.
After this conference, may the Lord help us.
Baada ya kongamano hili, Bwana atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana atusaidie.
Let me give you the fourth one, which causes stagnation.
Wacha nikupe ya nne inayoleta kukwama:
Neglecting fellowship
kukataa ushirika na wengine waliookoka.
with other believers. Neglecting fellowship.
Kukataa ushirika.
Leave these things of being so proud.
Achana na mambo haya kuwa na kiburi mno.
My pastor is, you speak of a man in America.
Mchungaji wangu, unaongea kuhusu mtu wa Marekani.
Pastor, your pastor is not the pastor we know here.
Mchungaji wako si yule mchungaji tunamjua hapa
Because of lack of fellowship, you have another pastor who stays where? In Texas.
Amerika. Uko na mchungaji anayekaa kule Texas
And you sit on your TV.
na unakaa kwa TV, na unapokuja hapa akili yako haiko hapa.
And when you come here, the mind is not here. You look at Pastor Lincoln just as any other man.
Unamwangalia Kasisi Lincoln, unamwona kama mtu yeyote wa kawaida.
You know, my pastor is in Texas.
Mchungaji wangu yuko kule ng'ambo.
So you can't live in Texas. Leave us.
Toka basi hapa uende uishi huko.
Kwenda huko. Kwenda huko is good.
Yeah.
You need fellowship
Unahitaji ushirika katika kanisa hili, mahali unaeleweka, mahali unatambulika.
in a local church where you are understood, where you are recognized.
Amen.
You need to sit under the local pastors and respect them and have fellowship under their feet.
Unahitaji kukaa chini ya mchungaji na uwaheshimu na uwe na ushirika miguuni pao. Amen.
Fellowship is not on TV.
Ushirika hauko kwa runinga.
Those are just other means of fellowship, but the real fellowship which God meant is church fellowship.
Hizo ni njia zingine tu za Mungu kukuhudumia, lakini ushirika uliokusudiwa na Mungu ni kanisa.
When you are on TV,
Unapokuwa kwa runinga,
you cannot even, though things might happen,
ijapokuwa vitu vinaweza kutendeka,
when the man of God prays from TV and he says, "Hold, put your hand where you feel pain."
wakati mtu wa Mungu anaomba kutoka kwa runinga, anasema weka mkono wako mahali unasikia uchungu,
And maybe you placed your hand there and you received a miracle.
na labda uliweka mkono wako hapo ukapokea muujiza.
It does not mean that you are doing something very real.
Haimaanishi kwamba unafanya kitu cha kweli.
Fellowship must be in the physical presence with the fellow believers.
Ushirika unapaswa kuwa na waumini wengine. Amen.
I'm not against TV fellowship,
Mimi siko kinyume na kufuatilia runinga.
but you must fellowship in a local church.
Lazima ujumuike na jumuiya ya Wakristo wenzako.
You must have a church.
Lazima uwe na kanisa.
You must belong somewhere.
Lazima uwe wewe ni wa mahali.
You must have a pastor where you are fed from.
Lazima uwe na mchungaji. Mahali unalishwa, si kwa runinga, si kwa redio.
Not from TV, not from radio. Come on, come back to the roots.
Rudi kwa mizizi. Oh yes.
Come back to the roots.
Rudi kwa msingi.
So if you are to experience the deepness of God,
Kwa hivyo kama unataka kupokea ule undani wa ukaribu na Mungu,
fellowship is very vital.
ushirika na waaminio wengine ni muhimu.
I won't request you to ask your neighbor, where do you fellowship from?
Amen. Sitakwambia umuulize jirani yako anashiriki wapi.
Because you might fall into a temptation of lying.
Unaweza kuingia katika majaribu ya kudanganya.
But I know some of you have not been fellowshipping.
Lakini najua wengine wetu hatujakuwa katika ushirika.
You hate everybody around.
Jua tu tuko tu.
You hate the believers, you hate the pastor.
Unachukia Wakristo, unachukia waumini.
You want to be like you are living in heaven.
Wewe unaishi kana kwamba unaishi mbinguni.
Good morning, class.
Habari ya asubuhi.
How are you?
Mnaendeleaje?
So when you isolate yourself from fellowship, from fellow believers, you hinder your growth.
Unapojitenga kutoka kwa ushirika, kutoka kwa Wakristo wengine, Unazuia kukua kwako,
And nobody gives account of you.
na hakuna mtu ambaye anaweza kutoa hesabu juu yako.
You want to do your own things.
Nataka kufanya vitu vyako mwenyewe,
You don't want to belong to any church
hautaki kuwa katika ushirika wa kanisa,
because you don't want to be accountable.
maana hutaki kuwajibika. Amen.
And there are some people who live around here.
Na kuna wengine wanaishi kando kando ya hapa karibu, hawataki kuja kwa kanisa hili kwa sababu ya sababu hawataki tu kuwajibika kwa mchungaji.
They don't want to come to this church just because of nothing. They don't want to be accountable. Oh, that chairman, when he understands that you are living there, he will check on you on Sunday. They will keep on calling you. Let me go to where?
Changamwe ama Mikindani, unaenda mahali hujulikani, maana ukiishi huku
Changamwe, where they don't know you. So that nobody follows you.
mchungaji anakujua, na ili usifuatiliwe na mtu,
You are hindering your deepness with God.
unazuia undani wako na Mungu,
You are hindering your deepness with God.
unazuia undani wako na Mungu.
Number 5.
Kitu cha tano,
You know, before we come to that, the early church in Acts chapter 2,
kabla tufikie hiyo, kanisa la kwanza katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa pili, kisoma mstari wa 42 hadi 47,
when you read from verse 42 to 47, the early church devoted themselves to fellowship,
walijipeana kwa ushirika,
breaking bread,
wakivunja mkate, wakiomba pamoja,
praying together, fostering a vibrant community.
wakitengeneza jamii yenye ushirikiano,
And in that they were deepening their relationship with God.
na kwa njia hiyo walikuwa wanaboresha uhusiano wao na Mungu.
You need fellowship.
Unahitaji ushirika, unahitaji ushirika.
You need fellowship. Number 5,
Kitu cha tano
which causes stagnation.
kinacholeta kukwama,
Remember where we came from.
kumbuka tu kule tulikotoka.
When you stagnate, you hinder your deepness with God.
Unapokwama unazuia kuingia kilindini na Mungu.
So we have been looking at what causes stagnation.
Tumekuwa tukijaribu kuangalia ni vitu gani, vizuizi gani vinavyozuia undani na Mungu.
The fifth thing which causes stagnation.
Kitu cha tano kinachosababisha kukwama, sikia hii na usikie kwa makini.
Listen to this very attentively. When you focus on rules
Unapozingatia sheria
rather than relationships.
badala ya uhusiano,
I'm going to explain that.
nitaeleza na kufafanua.
You just write it as it is.
We andika.
Focusing on rules
Unapeana kipaumbele sheria
rather than relationships.
badala ya kujenga uhusiano.
When you do that,
Unapofanya hivyo,
you develop a legalistic mindset.
unajenga ule mtazamo wa kisheria.
Listen to me very attentively.
Nisikie kwa makini.
When you focus on rules,
Unapozingatia sana sheria,
you develop a legalistic mindset.
unajenga mtazamo wa kisheria
And you begin to neglect the importance
na unaanza kupuuza umuhimu
of the intimacy with God.
ya ule undani na Mungu.
The Bible says in 2 Corinthians chapter 3 verse 6,
Maandiko yanasema katika Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili mlango wa 3 mstari wa 6,
for the letter kills,
maana sheria huua,
but it is the Spirit of God who gives life.
lakini ni Roho Mungu anayehuisha.
Let me bring this closer to you.
Wacha niilete chini ili uelewe.
Let me bring in the illustration of maybe the Pharisees.
Wacha nilete mfano wa Farisayo
In Matthew chapter 23,
katika kitabu cha Mathayo 23
from around verse 1 up to the end of that chapter,
kuanzia mstari wa kwanza hadi mwisho,
is focused on the outward obedience.
anazungumzia kuhusu utiifu wa nje.
The Pharisees had that outward obedience,
Wafarisayo walikuwa wanapenda kutii kwa kimwili,
missing the heart of God's law, love, and compassion.
lakini walikuwa wamekosa huruma ya Mungu, upendo wa Mungu na mapenzi ya Mungu ndani ya mioyo yao.
They had that outside picture
Walikuwa na ile taswira wanayoonyesha kwa watu kwa nje.
of fearing God, but when they are inside,
Walikuwa wanaonyesha kwamba wanamcha Mungu kwa nje, lakini Ilikuwa ni kama kaburi. Amen.
They had focused on rules
Walikuwa wamezingatia sana sheria na maagizo badala ya kujenga uhusiano wao na Mungu.
rather than on relationship with God. Now listen to me.
Sikia hii,
Coming on Sunday is very good.
kuja Jumapili ni sawa,
But when you do it as a law,
lakini unapoifanya kwa sababu ni kanuni, wewe ni mfarisayo wa kisasa.
you are the modern Pharisee. Hello?
Halo,
Do we have some Pharisees here? No.
je, tuko na mafarisayo hapa?
No.
Hatuna.
Even coming to this conference
Kifika kwa kongamano hili
and your heart is not here,
na moyo wako hauko hapa,
it is a Pharisaic dose which is ruling somewhere.
wewe unatawaliwa na hiyo roho ya kifarisayo.
You will put on a smile as you come in.
Utaweka tabasamu kwa nataka kumaliza.
I'm about to wind up. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So do you have that Pharisaic kind of lifestyle?
Je, wewe mwenendo wako ni sawa na wa Mafarisayo?
Showing a picture of fearing God on the outside,
Unaonyesha kwa nje kwamba unamheshimu na kumcha Mungu, lakini ndani ya moyo wako
but when in the inside, you are compared to a grave.
wewe ni sawa na kaburi.
That means your lifestyle
Inamaanisha mwenendo wako wa maisha
is focusing on rules rather than focusing on relationship with God.
unaegemea tu sheria badala ya kujenga uhusiano na ukaribu na Mungu.
When you lead that kind of lifestyle, you cause stagnation.
Unapoishi kwa namna hiyo, unasababisha kukwama.
Even if they preach and shout and do everything,
Hata wakihubiri na wapaze sauti na wafanye kila kitu,
if your lifestyle is in that kind of Pharisaic kind of behavior,
kama maisha yako yako kwa namna hiyo ya kifarisayo, bado utakwama tu.
you stagnate. You will listen, but because your relationship is nowhere to be found,
Utasikia, lakini kwa sababu hauna uhusiano na Mungu,
you just leave everything as it is.
utaacha kila kitu kama kilivyo,
You are on rules, not on relationship.
sheria zako mwenyewe, lakini hautakuwa na uhusiano na Mungu.
May the Lord help us.
Bwana atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana atusaidie.
If you have that kind of lifestyle,
Kama una mwenendo huo wa maisha,
it causes stagnation.
inaleta kukwama.
The Pharisees used to move around with ropes and with all kinds of respect.
Mafarisayo walikuwa wanazunguka zunguka huku na kule na majoho marefu na mavazi ya kikuhani,
When you read those verses, you find that. But Jesus was saying, the inside of them
lakini Yesu alikuwa anasema ndani mwao
was not good.
hakukuwa na kitu kizuri.
You may sing in the worship team,
Unaweza kuimba katika waimbaji,
but singing in a Pharisaic kind of lifestyle.
lakini unaimba tu kwa nje kuonyeshana, lakini kwa ndani.
But our worshippers here are not Pharisees.
Lakini waabudu wetu walio hapa si Mafarisayo.
Hallelujah.
Haleluya.
Come on, you are not Pharisees.
Nyinyi si Mafarisayo, wale hawajakuja ndio Mafarisayo.
Are you Pharisees?
Je, nyinyi ni Mafarisayo?
Then why don't you encourage me? You are not Pharisees.
Kwa nyinyi si Mafarisayo, simunitie moyo basi kwa makofi.
Do we have some Pharisees here?
Je, tuko na Mafarisayo hapa?
That kind of lifestyle
Aina hiyo ya maisha
of putting emphasis on rules
unazingatia sana maagizo na sheria badala ya kujenga uhusiano, inaleta kukwama.
rather than relationship causes stagnation. Tell your neighbor, I'm not kwamaling.
Mwambie jirani, I am not going to stagnate. Sitakwama.
Sitakwama is not.
Yeah, I will not stagnate. That's what it means.
I wanted to join Swahili and English. You know, it sounds good. It sounds, to me, it sounds good. I will not kwama. I'm not kwamaling.
Sitakwama.
Yesterday I had kwamad.
Jana nilikwama,
Right now I'm not kwamaling.
sasa sitakwama.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let me use these few minutes to wind up.
Nitumie dakika hizi chache kumaliza.
I've given you the illustration of the Pharisees.
Nimewapatia mfano wa Mafarisayo.
We have been looking at the third part of Our message,
Tumekuwa tukiangalia sehemu ya tatu ya mafundisho yetu,
seeing the causes of stagnation,
tukiangalia vitu vinavyoleta kukwama.
and we found out that when we stagnate,
Naona kwamba tunapokwama
our deepness with God is hindered.
kule kukua kwetu na kuongezeka na kuboresha uhusiano wetu na Mungu.
And this morning I've given you 5 areas where we need to keep a keen eye.
Na nimekupa sehemu tano ambapo tunahitaji kuwa makini zaidi,
The causes of stagnation.
visababishi vya kukwama.
And this is a personal message to each one of us.
Na huu ni ujumbe unaomfikia kila mtu kwa namna ya kibinafsi.
Don't push it to any other person.
Ujumbe huu usiseme ni wa fulani, usiseme ujumbe huu wa kanisa fulani.
Don't push it to any other church. This is you and me.
Hii ni baina yako na wewe na mimi na Mungu.
You know, that we talked of contentment.
Tulizungumzia kuhusu ile hali ya kuridhika.
Let that be between you and your God.
Hiyo inapaswa kuwa baina yako na Mungu.
What are you supposed to be doing and you are not doing it?
Ni kitu gani kile unatakana kuwa unafanya na hufanyi?
Because you got contented somewhere.
Maana ulifikia mahali pa kuridhika.
Do you know why the Bible says that money is the root cause of all evil?
Unajua kwa nini maandiko yanasema
The love. We need money.
kwamba kupenda pesa ndiyo chanzo cha maovu?
Tell your neighbor, hello, you need this.
Mwambie jirani yako unahitaji hizi.
Because if you don't have this,
Maana kama huna hizi,
it is this which makes all these things.
ni hii inayofanya kila kitu.
So don't sit down and say, no, I won't go to work.
Usikae na kusema kwamba sasa kazini, nenda kule na ufanye kazi.
Go out and work. Nobody is going to pay for your school fees.
Hakuna mtu atakulipia karo ya shule,
Nobody is going to do all these kinds of stuff.
hakuna mtu atakutimizia mahitaji yako.
But still, you should not love that money.
Lakini hata hivyo, usipende fedha.
When you fall in love with money, money directs you.
Unapozipenda fedha, pesa itakuelekeza.
You should just like money, but don't love money.
Unapaswa kuwa na kutamani pesa, lakini usipende pesa.
When you like money, you control money.
Unapofurahia fedha, utazidhibiti fedha.
When you love money, money will control you.
Unapozipenda fedha, basi fedha itakutawala.
And it has power to control you. Money.
Fedha,
You just do like this.
fanya hivi.
Some of you are seated there just very humble, just because you have not yet caught this thing.
Wengine mmekaa hapa mmenyenyekea kwa sababu hamna fedha bado.
You wait until you get hold of this thing.
Subiri mpaka pale siku ile utashika pesa na uweke mashine kubwa pale nje.
And you park a very big car outside there. Maybe even your pastor doesn't have that very big car, and you've managed to buy one.
Labda mchungaji wako hata hilo gari kubwa hana, wewe umefaulu kununua hilo gari.
You don't want to listen to anybody.
Hautataka kusikia mtu yote.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Let me wind up this.
Nimalizie hii.
Let me ask from this side.
Wacha niulize hapa.
You know, that is me when I'm teaching.
Unajua huyo ni mimi wakati nafunza.
I'm remaining with 10 minutes.
Nimebaki dakika 10.
Eh? Is it? Okay. And I'm supposed to end up at 10, not so? So I have my 10 minutes. Woo, woo, woo.
Na dakika 10. Yeah.
Now, what have we learned?
Tumejifunza nini?
Yeah. And now I have you.
Sasa ni
And my dear, as I'm coming, so read your notes properly.
na nyinyi pia naja kwenu, kwa hivyo endeleeni kudurusu notes zenu.
I'm coming there. Uh-huh. Yes.
We learned about causes of stagnation,
Causes of stagnation.
Tumejifunza kuhusu visababishi vya kukwama,
Uh-huh.
lack of spiritual discipline.
You read your notes. I don't mind if you read through.
kukosa nidhamu ya kiroho,
Then the second one, the first one is caused by being complacent and contented.
Uh-huh. Can you just stop on that?
kuwa hali ya kuridhika na kutosheka.
What did you learn from that one?
Umejifunza nini kwa hiyo?
We should not be contented by our situation.
I know how to pray. I know this. I know this.
Najua hii, najua hii.
I don't need to go to that conference.
Sihitaji kwenda kwa kongamano.
I've had so many other conferences.
Nimesikia kongamano nyingi sana.
This is enough for me now.
Hii inatosha sasa.
Uh-huh. Another one.
Mwingine,
Because I saw some two hands there. Yes.
niliona mikono hapo.
Unconfessed sins.
Ya dhambi ambazo hujaziungama.
Do you know what unconfessed sin does?
Unajua dhambi ambazo hujaziungama zinafanya nini?
It turns into a habit
Inakuwa kama tabia
and it controlls your spirit
na inadhibiti nafsi yako au roho yako,
and it weakens your deepness with God.
na inadhoofisha ule uhusiano wako ndani na Mungu.
Give them a hand clap.
Wapatie makofi mazuri.
How many marks do you think I should give you?
Unadhani nahitaji kuwapatia alama ngapi kati ya 10?
Out of 10. Out of 10. 9. Then you want to leave me with only 1. I'm giving you 7.
Amen.
Maybe I'll come back later.
Nawapatia 7.
Aha. For you, you are a little bit fewer. So I'm giving you 1 in 2.
Nyinyi ni wachache. Nawapatia 1 kwa 2.
Yes. Neglecting fellowship.
Kupuuza ushirika.
Personal fellowship with God and fellowship in church.
Ushirika kati yako na Mungu na ushirika na Wakristo wengine.
Fellowship in church is so much emphasized in Hebrews.
Ushirika na Wakristo umefafanuliwa sana katika Waebrania.
When you miss fellowship in church, you cause stagnation.
Unapokosa ushirika unaleta kukwama.
2.5 marks. Uh-huh. Yes.
Lack of spiritual discipline,
Lack of spiritual disciplines, like,
Kukosa nidhamu ya kiroho
like praying, Bible study,
kama maombi, kusoma neno,
going to church,
kuenda kanisani, fasting, kufunga,
fasting,
come on, make it to 3. Giving.
kutoa sadaka, lipa fungu la 10.
By the way, I don't know why these envelopes are here.
Sijui kwa nini bahasha ziko hapa.
They are for only tithers. Okay. I was going to do something. May I break the laws and do what the Spirit of God is telling me to do? The letter killeth.
Barua, sheria huua.
But I feel something should be done. I'm going to do it.
Nahisi kitu kifanyike. Amen.
You just take me to police, but I'm going to do it. Uh-huh.
Amen.
But it is going to be good.
Amen.
Uh-huh. So it is 3 plus 2.5. That is 5.5. Is somebody adding on?
Yes.
Uh-huh. Okay.
Focusing on
I'm remaining with 5 minutes. Focus.
rules rather than fellowship.
Focusing on
Rules rather than fellowship.
what?
Rules.
Rules other than fellowship. What did you learn in that?
Kuzingatia.
We are not supposed to be like the Pharisees, doing things for the just rule love, but let us do things because we have to draw near to God.
Mm-hmm.
So we are not supposed to do things for just a rule or because of
You're not just supposed to do things as loose, but let's do things in line with relating with God.
Amen. Tusifanye vitu kwa sababu ya sheria, bali kwa sababu ya upendo na Mungu.
Oh, I give you 8.
Nawapatia alama 8.
Who is saying no? Who is the teacher now? But you are too many. You are more. You are double. You double these people here.
Nyinyi mko wengi, mtajiunga na wengine.
All right. Uh-huh. Munafanya kwa nini? Okay, my sister. Neglecting fellowship with others causes stagnation.
Kupuuza ushirika na wengine naleta kukwama.
Uh-huh. That is one mark. Lack of fellowship has been done, has been mentioned. Unconfessed sin, that one was also mentioned.
Dhambi ambazo hazijaungama, hiyo pia ilitajwa.
Sorry?
To others what they are doing, mind your own business.
To mind your own business. Leave others do what they're doing. Mind your own business. How many marks should I give you?
Zingatia uhusiano wako na Mungu, achana na wengine.
Let me give you, uh-huh.
Like money, not love.
Sorry?
Like money, not love.
To like money, but not to love it.
Ufurahie fedha lakini usizipende.
You are just next to heaven. I mean all of you, all of you, all of you.
Unakaribia mbinguni. Nyote, nyote. Amen.
If Christ comes right now, at least your one leg is there.
Kristo akija sasa, mguu mmoja tayari umeingia.
Hallelujah.
Haleluya.
Come on, get up on your feet and We just have a simple, not a simple prayer, but a prayer after this message.
Tusimame kwa miguu yetu. Tuombe kwa sababu ya ujumbe huu.
Let me request you to raise your hands before the Lord and begin to pray according to the word of God.
Nikuombe tu uinue mikono yako mbele za Bwana. Umekuja kuomba sawa sawa na neno la Mungu.
Come on, just pray for yourself.
Jiombee binafsi.
You understand very well where you have been weak.
Unaelewa mahali umekuwa mdhaifu.
You understand very well where you have been contented.
Naelewa vizuri mahali umekuwa ridhika.
You understand very well where you lack spiritual disciplines.
Naelewa mahali umekosa nidhamu ya kiroho.
You understand very well where you have sins which are unconfessed.
Unaelewa mahali umekuwa na vitu ambavyo hujakiri.
You understand very well where the Pharisaic spirit has been dominating.
Unaelewa mahali roho ya kifarisayo imekuwa ikitawala.
You understand very well where you have been missing fellowship.
Naelewa vyema mahali umekuwa ukikosa uhusiano.
May the Holy Spirit minister to us all.
Roho wa Mungu atuhudumie sasa.
Father, we open up our spirits unto you.
Baba, tunafungua roho zetu kwako.
I'm praying, Almighty God, may you also touch me, because I'm just a vessel before you.
Naomba e Mungu wangu, Baba uniguse, maana mimi ni chombo mbele zako,
And your word is a two double-edged sword.
na neno lako ni upanga ukatao kuwili.
As it cuts the congregation, may you also cut my life.
Inapogusa kongamano hili, Baba pia ukaguse maisha yangu.
Speak to us all, Heavenly Father.
Nena nami wewe Baba wa mbinguni.
May the purpose of this conference, may the reason of this conference flow in the lives of your children, so that we don't leave this place the same.
Wacha makusudi ya kongamano hili, wacha sababu ya kongamano hili katirike katika maisha ya watu wako, ili tusitoke mahali hapa jinsi tulivyo.
Holy Spirit of God, come and take control.
Roho Mtakatifu wa Mungu, njoo uchukue usukani, njoo uchukue usukani.
Come and take control. I pray, my Father, may all stagnation die down.
Naomba e Baba yangu, kila kukwama kuishe sasa.
We wage war against stagnation.
Napigana na kukwama
Wherever we've been stuck, we declare freedom in the mighty name of Jesus.
mahali tulikokwama, tunatangaza kuuhuru kwa jina la Yesu Kristo.
None of us is remaining the same.
Watu wasibaki vile walivyokuwa.
We are all breaking through in Jesus' name.
Baba, tunasonga mbele kwa jina la Yesu.
We declare the grace upon our lives.
Tunatangaza neema juu ya maisha yetu.
Come on, continue to pray.
Endelea kuomba.